Wanatuweza, wanatuweza. DJ waalike wakazi, lete vitu, lete vitu.
Asante DJ, asante DJ. Naomba kina mama mkampe mkono mbunge pale. Na upande wangu wa mkono wa kulia hapa Vile vile tunaomba turudi nyuma tuwapishe kina mama, tukaeni kitako. Tunaomba kwa utulivu kabisa. Wanatuweza. Maana mimi niliposikia ngoma ya Kingazija nikaona Wangazija nakuta mpaka Wapemba wanacheza. Haki. Asante mgeni rasmi, ama kweli mambo makubwa. Nasema tena, kucheza ruksa kwa kina mama, kina baba msiingie katikati. Wanawake ruksa kucheza, wanaume wanaweza kwa mwanamke akiingia kwa wanaume anasema si makosa, lakini mwanamume asiingie kwa wanawake. Bwana Faruk, tafadhali. Vile vile matangazo haya yanapatikana moja kwa moja kupitia 100.2.9 2.9 Swahiba FM. Walokaa majumbani wanapata nao kusikia moja kwa moja mkutano huu. Asante.
Mabadiliko. Mbona nasikia hapa tu chini kule sisikii. Bora mbona sikusikii huko? Mabadiliko. Lowassa. Haki. Maalim Seif. Mabadiliko. Kwani nyinyi nyote mnataka mabadiliko? Mtafanya mabadiliko? Sasa huu mkutano wetu wa jimbo, mbunge wetu pale Ali Saleh, mmeridhia nyote mtampa? Mtampa? Na yeye ana dhamira ya kweli kwetu sisi. Kwa hiyo jamani, Balulu, kama ulivyompa muongozo Rabbi Seif wetu. Yeah, tutacheza wote hii ngoma mpya, sawa? Ingieni kati hapo mcheze mdance. Ukawa
Sisi sote tupone we. Fanya, oh, fanya. Kura zetu takupa we. Fanya, fanya, oh, fanya. CCM na ipotee. Fanya, oh, fanya. Lowassa na Sefu, mwaka huu mmepenya, 2015 ndo hiyo. Mnafanya CCM uende mbio, wazivunje redio na tena wazomewe wenzio. Hamna mbinu za kufanya, mnalofanya twalifanya. Haya Lowassa na Sefu we. Fanya, fanya, oh, fanya. Sisi sote tupone we. Fanya, fanya, oh, fanya. Kura zetu takupa we. Fanya, fanya, oh, fanya. CCM na ipotee. Fanya, oh, fanya. Sintapiga kura ndio, sintampa Lowassa ndio. Inatoka bara na visiwani, wananchi sote tunaamini mabadiliko yataletwa na nyinyi. Lowassa, Sefu na Duni. Fanya, fanya, oh, fanya. Sisi sote tupona we. Fanya, fanya, oh, fanya. Kura zetu takupa we. Fanya, fanya, oh, fanya. CCM na ipotee. Fanya, oh, fanya. Hello, hello, hello. Lowassa, eh. Hello, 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 Ukawa, eh. Hello, hello, Tanzania, eh. One na sie, CCM waone maruerue, fanya wananchi tujisikie, fanya na sisi tujisifie, maendeleo tujione, rasilimali zetu tujivunie. Oh, fanya kama ushindi lazima, kwani Lowassa yupo juu, CCM ushindi hamna, eh. Hamna mbinu za kufanya, hata Sefu yupo juu, nalofanya twalifanya, eh. Oh, fanya, fanya, oh, fanya, hello, hello, fanya, oh, fanya, hello, hello, fanya, oh, fanya, hello, hello, fanya, oh, fanya, hello. Aka vipi wameuzima? Haya Lowassa na Sefu we. Fanya, fanya, oh, fanya. Sisi sote tupona we. Fanya, fanya, oh, fanya. Kura zetu takupa we. Fanya, fanya, oh, fanya. CCM na ipotee. Fanya, oh, fanya.
Tusubirini jamani kama mkitukuta. CCM mwaka huu ndo mshanguka. Tusubirini jamani kama mkitukuta. Ameunda Mbuyuni wameshtuka, Temeke, Ilala, Kinondoni wameinuka, kwa Haji Tumbora Mskwadi wamegunduka, Miembeni na Kwahani washastuka. CCM mwaka huu ndo mshanguka. Tusubirini jamani kama mkitukuta. Kamasini na Chukwani wamestuka, waja ng'ombe na Dimani washainuka. CCM mwaka huu ndo mshanguka. Tusubirini jamani kama mkitukuta. Segerea Mtatiro. Mara watake wasitake, serikali watatoa. Watanzania tumeshaamka, tumechoka kuonewa. Mara hii watake wasitake, serikali watatoa. Watanzania tumeshaamka, tumechoka kuonewa. Maalim Seif kaa tayari, Ikulu utaingia, Baba Lowassa vizuri, Tanzania kuchukua. Maalim Seif kaa tayari, Ikulu utaingia, Baba Lowassa vizuri, Tanzania kuchukua. Tulipoona hung'oki tukaitafuta dawa, tunawapiga kwa pati, tumeungana Ukawa. Tulipoona hung'oki tukaitafuta dawa, tunawapiga kwa pati, tumeungana Ukawa. Utatu haupingiki, Sefu Duni na Lowassa, mara hii hamtoki, msumari umenasa. Utatu haupingiki, Sefu Duni na Lowassa, mara hii hamtoki, msumari umenasa. Kwanza shika darubini, ichungulie kwa huko huku, mimi sioni, naona tena haipo. CCM maskini imepigwa na upepo, haipo tena jamani, imezikwa huko huko. CCM maskini imepigwa na upepo, haipo tena jamani, imezikwa huko huko. We chezea Ukawa we, kwanza sisi tupo wengi, chezea Lowassa we, mwingine hatumpendi. Chezea Ukawa we, kwanza sisi tupo wengi, chezea Sefu we, mwingine hatumpendi. Watake wasitake, serikali watatoa. Watanzania tumeshaamka, tumechoka kuonewa. Mara hii watake wasitake, serikali watatoa. Watanzania tumeshaamka, tumechoka kuonewa. Maalim Seif kaa tayari, Ikulu utaingia, Baba Lowassa vizuri, Tanzania kuchukua. Maalim Seif kaa tayari, Ikulu utaingia, Baba Lowassa vizuri, Tanzania kuchukua. Nyoyo zimewaamini, madaraka tunawapa, Lowassa, Sefu na Duni, Tanzania kuongoza. Uchumi ulo imara na kilimo kiwe bora, matibabu na elimu, yote kasema ni bure, yote kasema ni bure. Jamani mwenzetu huyo, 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 jamani mwenzetu huyo.
Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. Gari la mwisho, gari la mwisho hilo.
Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. Ikulu utaingia, Baba Lowassa vizuri, Tanzania kuchukua. Maalim Seif kaa tayari, Ikulu utaingia, Baba Lowassa vizuri, Tanzania kuchukua.
Helwa, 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 helwa na Sefu wetu. Helwa, helwa, Babuduni wetu. Helwa, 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 helwa na Sumae. Helwa, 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 helwa na Mbowe. Helwa, helwa, Makaidi helwa. Helwa, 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 helwa Mansuri. Helwa, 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 helwa Halidi Gwiji. Helwa, helwa, Ismaili Jusa. Helwa, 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 helwa Mbatia. Helwa, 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 helwa Mazrui. Helwa, helwa, helwa Ediriami. Helwa, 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 helwa Ali Saleh. Helwa, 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 helwa Bi Zahara. Helwa, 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 helwa Ukawa sote. Helwa, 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 helwa Masudi Tumbo. Helwa, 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 helwa Makarata. Helwa, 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 helwa Mswadi.
Alisale. Nyosha mikono Alisale wakuone watu wako. Nyosha mikono Alisale wakuone watu wako.
Helwa, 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 helwa Lowassa wetu. Helwa, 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 helwa na Sefu wetu. Helwa, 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 Babuduni wetu.
Haki. Na kesho tena.
Haki, haki sawa kwa nani? Nani rais mtarajiwa? Seif Sharif Hamadi. Nani rais mtarajiwa? Nani rais mtarajiwa? Waheshimiwa, mimi sitosema mengi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa wakati huu wal asri, wakati huu alikuwa Saidina Musa ndio akuomba dua kutaka mambo yake yawe nyoke. Na siku ya leo, siku ya Alhamisi, insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia Wazanzibari wote wote, na kusudia Unguja na Pemba, watasafika nyoyo zao kwa kumtilia Seif Sharif Hamadi awe rais wa nchi hii, na bara inshallah atakuwa Mheshimiwa Lowassa rais wa Tanzania. Mwenyezi Mungu tunakuomba jimbo hili la Kikwajuni, unawajua wajumbe wetu tuliowataka ni Ismail Saladu na Ahmed yule pale. Jimbo la Malindi, samahani, jimbo la Malindi, ya Rabbi mchague wakina Ismail Saladu awe ndio mwakilishi wetu na mbunge wetu Bwana Ahmed Albato. Ila hadrati habibina shafiina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستسقى الغمام الكريم وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Haki!
Wake hapa wapisheni hapa, watakuja kuzunguka watoke. Vijana mtoka mbele kutoka Kiembe Samaki mpaka hapa, kazi yao ndio hiyo, kuhamasisha. Hapo naomba njia muachie kidogo waingie, hapo watoka na kwenda. Washangilie.
Tunataka we.
Asante, asante, asante. Wapigeni makofi vijana, wapigeni makofi. Wapisheni, wapeni njia watoke, wapeni njia watoke hapo.
Mimi nimeambiwa leo nifungue tu mkutano, lakini kabla ya yote kuna mambo nataka nikwambieni, mambo mawili. Tunasikilizana? Haya, nasema jambo la kwanza, tarehe 28 na tarehe 29 na tarehe 30, wale wote waliojiandikisha wepya wanatakiwa waende wakachukue vitambulisho vyao. Kila aliyokuweko hapa awe mjumbe kwa mwenzake, amfikishie hizo salamu. Hilo la kwanza. La pili nasema vitambulisho ama vitakuwa vituoni, lakini mtapewa taarifa zaidi, lakini kila mtu aulizie zaidi kwa viongozi wake, ama vituoni au tume. Lakini tarehe 28, 29 na tarehe 30. Alafu nasema ile tarehe 25 ile tunapiga kura, Mwenyezi Mungu ameleta kheri kubwa. Itakuwa siku ya Muharram. Siku ya Muharram ndio siku aliyoangamia Firauni. Kwa hivyo tunasema na ndio siku ilomalizika CCM. Mwenyezi Mungu ameleta kheri kubwa. Hala hala vijana, sasa hivi sio time tena ya Chelsea, Arsenal, sijui na watu sasa hivi kazi usiku mchana. Hii tuwekeni kwanza Arsenal, Manchester na tuweke kwanza. Sawa? Mko tayari vijana? Hizi ndo salamu hizi za vijana. Vijana wa kike wako smart, wanaambua vijana wa kiume ndo wako kwenye Arsenal. Kwa hiyo tusikubali wanaume kupitwa. Sawa? Haki. Ni salamu zangu hizo mbili. Asanteni sana. Haki.
Na mwezi mzima bukheri tunazuia yote, hatuzungumzi tena Liverpool sasa hivi. Tunazungumza kuiangamiza CCM tu Zanzibar basi. Mheshimiwa Bwana Othman Mdungi, njoo dakika 3 tutoe salamu za vijana wa jimbo la Malindi.
We.
Haki. Hii kweli leo shughuli. Waswahili wanasema shughuli ya batashi kuchagua mchele kwa kari ndio hapa. Wataisoma namba, wanasema tunaisoma, lakini sasa wanaisoma wao. Wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Nyanga nyanga, debe debe, ipata meme. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, Mheshimiwa katibu wa jimbo, itifaki imezingatiwa. Mimi nimesimama hapa leo, sina mengi ya kuzungumza, bali nimekuja kutoa salamu za vijana. Mimi naomba kidogo vijana mnaziwa masikio. Vijana wenzangu, siku zilizobaki ni chache. Kila anayekuja hapa anazungumzia siku za uchaguzi. Vijana tunatakiwa tuwe watulivu. Mimi ni wasihi, wakati tunaporudi katika mikutano yetu ya hadhara, kuna mambo kidogo yamejitokeza kidogo si mazuri kwa vijana. Tunafanya fujo barabarani. Tujitahidi, kura yetu moja sisi ni mali kwetu, tusiwaige wao. Wao wenzetu wanaona wana dola, sasa na sisi hiyo dola pia tunayo.
Lakini tutumie ustaarabu. Sio tunarudi katika mikutano tunazunguka katika maeneo ambayo yanahatarisha amani yetu na usalama wetu. Turudini kwa salama katika mikutano yetu ya hadhara, kwa sababu kura yetu moja ikipotea tatizo kubwa sana. Maalim Seif atakuwa analia sana kwa kura yetu moja. Tujitahidi sana, na sisi ndio ambao tutaondosha CCM madarakani, au sio? Mko tayari kuiondosha CCM madarakani? Nyosheni mikono kidogo wasikie kama kweli mko tayari. Asanteni sana, mimi sina mengi. Asante sana kwa kunisikiliza.
Hivi sisi tuko tunasherehekea, wakati wa kusherehekea tayari kwani? Mimi nakosa tayari kushereheka. Sasa tushereheka nini? Tujifunge, tusubiri siku 40, tutashereheka muda wa wiki, hakuna kazi nchi. Muda wa wiki tutashereheka tu. Unafikiri mchezo watu miaka 50 watudhalilisha, ndio tuwakae wiki tufanye kazi, tunapumzika, tufunga kila kitu tunafunga. Muda wa wiki tutashereheka tu. Tena si kwa ghasia, kwa basmati halua. Haki. Kama sasa Maalim Bi Mariam Abud atakuja hapa dakika 3 aje akwambieni maneno ya kina mama. Bi Mariam tafadhali.
Tunataka we nafani.
Na wale wasiopenda haki, wanaume, wanawake, CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Mtosha mende ndani ya chali. Haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa katibu wa jimbo, Waheshimiwa mbunge, haki. Waheshimiwa mbunge na madiwani wetu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha. Nimekuja hapo sina lengine isipokuwa ni kutoa salamu za akina mama. Salamu za akina mama ni lazima zitolewe na akina mama wenyewe, sio akina baba. Sisi akina mama wa jimbo la Malindi, sorry, jimbo la Malindi tunasema hivi, wanawake ni watu muhimu katika jamii. Wanawake ni watu ambao bila ya wao hapawezi kufanyika jambo. Wanawake tuna sifa kadha wa kadha. Kwa hivyo kutokana na sifa zetu ndivyo tumesimama hapa na kutaka kukuelezeni nyinyi kitu gani wanawake tunakitaka. Sisi wanawake ni wanawake ambao tuliojidhatiti na tunataka mabadiliko ya nchi hii, kwa sababu wanawake ndio tunaopata madhila makubwa. Ukiangalia sisi wanaume, tuchukue mfano wa Pemba, mauaji yaliyotokezea, wanaume wote walikimbia, tukabakia akina mama na watoto wadogo, wengine wana mimba, wengine wana watoto wachanga, lakini tukabaki tukasafa na watoto wale mpaka wanaume wetu, waume zetu waliporudi, wakaja wao watoto wameshakuwa wakubwa. Kwa hivyo maisha yote tunapata tabu sisi. Ndani ya majumba, mwanamume anarudi anakwambia chakula tayari, akaondoka hata senti 5 hakukuachia, anakuja anauliza chakula tayari. Haki. Madhila haya tunayapata sisi. Mtoto akiumwa ni mama anaoshughulika, mtoto akiwa na shughuli ni mama anaoshughulika, mtoto hasomi ni mama anaoshughulika. Ni sisi tunaokwenda katika kila nyumba na kila sehemu kuwashughulikia watoto wetu, na watoto wetu wenyewe ndio nyinyi vijana, sio watoto wengine wowote. Kwa hivyo kutokana na hali hii tunasema tunataka mabadiliko ili sisi tuweze na sisi kupumzika. Hatuna raha, CCM imetumaliza. Hatuna raha. Watoto wetu hawana kazi, sisi hatuna kazi, waume zetu hawana kazi, mzali tunabangaiza, hatujui tunakifanya nini. Ukirudi umechoka, huna raha ya kuzungumza na mumeo, huna raha ya kuzungumza na watoto wako. Kwa hivyo kutokana na haya tunasema wanawake tuko tayari kufanya kazi yoyote, kwa sababu sisi ni wanawake ambao tunaweza kuingia popote. Mwanamke sifa hiyo anayo, tunaweza kuingia. Nyinyi ambapo hamwezi kuingia, hata awe ni kijana hawezi kuingia kama si mwanamke.
Na ndiyo maana mkifanya madisko yenu mnaambiwa mwanamume tiketi 10,000, mwanamke bure. Haki sio mwanamke bure kuwa manake hana maana, lakini mwanamke bure ndiyo chachu, bila yeye hapa nogi. Na hata ukitizama kwa upande wa Waislamu tumeambiwa mwanamke kapewa nafasi mara tatu, mwanamume kapewa mara hii moja. Kwa hivyo uone umuhimu wa kina mama. Kwa hivyo kwa salamu zetu hizi, tunachoka wanawake, maji hamna katika maeneo, wana CCM wamechoka, kila siku tunahangaika na madoo. Tunawashukuru viongozi wetu waliomaliza, angalau wametupatia maji ya chumvi, lakini kwa serikali imeshindwa. Tuiondoe CCM tupate maendeleo, tupate furaha ya moyo zetu. Si haki. Tunasema tuko tayari, tunawaahidi viongozi wetu kama sisi tutashirikiana nao wanawake bega kwa bega, lakini tutasema, hatusemi bega kwa bega, tutasema sisi tutakuwa mbele, wao watakuwa nyuma yetu. Tunahakikisha tunaingia nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka tu, hatutaki, kwa sababu shuka si utamaduni wetu. Kwa hayo machache, tunawaahidi tutafanya kazi na viongozi wetu mwanzo mpaka tuhakikishe jimbo hili tumelichukua na serikali tumeipata na tunaipata mamlaka kamili. Wanawake wanakwambieni waheshimiwa, shida tuliyokuwa nayo. Kwa hivyo ni nyinyi mtakoweza kutusimamia huko juu tukaweza kuondolewa na shida hizi. Kwa hivyo viongozi, tunakwambieni tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Asanteni sana. Haki. La mwisho,
Nataka we, nataka we.
subiri. La mwisho nawaombea kura viongozi wangu, madiwani, mwakilishi, mbunge na marais wangu wawili. Na salamu za mwisho kwa akina baba. Akina baba, musiwazuie wanawake. Sasa hivi tuko katika harakati za mabadiliko. Wapeni ruhusa wafanye kazi za nyumbani. Haki. Kina mama mwasemaje? Kina mama mwasemaje? Uchaguzi na umoja 201 5. Oho, chama. Haki.
Haki. Mpigieni makofi mama, mpigieni makofi mama. Mama katika maelezo yake mengi anasema kina baba, sasa msiwazuie siku 40 hizi. Kila mmoja aruhusu mama akafanye kazi kwa mabadiliko. Yeye akazungumza kidogo tu, lakini inasikitisha katika Afrika Mashariki hii yote tembea hukuti mwanamke bazege isipokuwa Zanzibar. Inasikitisha kabisa. Kwa hivyo lazima wakati umefika tuwaondoshe makarai hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu mama kamaliza na malizia kwa tangazo lao, wanawake wanatangaziwa, wanawake kutakuwa na kikao cha wanawake kwa majimbo manne, nayo ni jimbo la Malindi, Kikwajuni, Raha Leo kwa sababu mfumo ungalipo, na Kwahani. Wale wanawake 50 50 siku ya Jumapili wafike zoni Kilimahewa saa 3 asubuhi. Tumefahamiana? Haki. Sasa tunaingia kunako biashara yenyewe. Waheshimiwa, mtaona pale mapungufu hapa kwamba Mheshimiwa mwakilishi Ismail Jussa Ladhu hayupo. Tutaeleza sababu zake kwa nini hakuwapo, lakini kutokuwapo kwake ndo mnaona pemependeza na kupendeza, wanatuweza. Sasa basi tunamwalika katibu mkuu, katibu mtendaji wa vijana taifa, Bwana Mahinda. Atakuja hapa dakika 10, yeye atazungumza kwa sababu kaona vijana wapo, atavaa nusu kiatu cha Jussa, ataeleza vitu vyake. Mpigeni makofi.
Haki, haki sawa kwa nani? Wale wasopenda haki, wale wasopenda haki. Waheshimiwa wananchi, na waombeni sana tena sana tufahamu ya kwamba uchaguzi tulionao mara hii sio uchaguzi wa vyama vya siasa. Uchaguzi tulionao mara hii si wa mihemuko ya kisiasa. Uchaguzi tulionao mara hii ni uchaguzi wa wazalendo na madalali wa Dodoma. Kwa hiyo kila Mzanzibari ambaye anaumwa na nchi yake afahamu ya kwamba kura kuipelekea CCM mwaka huu ni maana ya kwamba anaungana na waliochukua 300,000 wakaruhusu kwamba Zanzibar iwe mkoa miongoni mwa mikoa ya Tanzania bara. Waheshimiwa wananchi, 300,000 walizopewa wenzetu Dodoma ndizo ambazo leo hii zinatufanya tuko katika hali ya manung'uniko na hali ya udhaifu wa kimaisha. Ilikuwa mwaka huu biashara tumemaliza Wazanzibari na kuirejesha hadhi ya nchi yetu ya Zanzibar. Leo hii tungalikuwa tunatazama mengine, lakini kwa sababu ya wenzetu njaa wamezitoa tumboni walioziweka utosini, bado Wazanzibari tunaendelea kulia. Na kama tutafanya makosa mwaka huu, kama tutafanya makosa mwaka huu, Zanzibar itakuwa kama mkoa wa Dar es Salaam na pengine Dar es Salaam iwe na hali. Waheshimiwa wananchi, hakuna asiyemjua Ismail Jussa Ladhu kwa jinsi alivyopigana asubuhi, mchana na usiku. Koo ilimkauka Dodoma kuweza kuwaelimisha, lakini kwa bahati mbaya kwamba wale walikuwa wanaelimishwa ni vifutundu, maji yanamwagika. Alikauka koo kuwaambia Wazanzibari wenzake kina Hamza, Balozi Seif Ali Iddi na wenzao kwamba nchi yetu ya Zanzibar inapaswa iwe na mamlaka kamili. Hakuna semfahamu jitihada aliyoifanya Ismail Jussa Ladhu au Jussa Ladhu, yupo asemfahamu? Wananchi wa jimbo la Malindi, tunawaomba sana musifanye makosa katika kumpigia kura ya ndio Mheshimiwa Ismail Jussa Ladhu. Amekuwa akiitetea Zanzibar ndani ya Baraza la Wawakilishi, amekwenda kuitetea Zanzibar ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Bunge la Katiba. Ametishwa sana, wamemvizia sana, na Mungu ataendelea kumhifadhi, lakini bado hajarudi nyuma na hatorudi nyuma, na anasema mpaka ahakikishe Zanzibar inarudi mamlaka yake kamili. Kwa hiyo naombeni sana, nawaombeni sana wananchi, hata kama wewe ni CCM lakini unajali kizazi chako, unajijali wewe mwenyewe, hakikisha kwamba kura yako humpi dalali wa CCM. Na nataka niwazindue, pengine hamjui kina Maboda sijui kina nani hapa, na hili hawalisemi, na nami nawapa challenge waliseme. Sisi chama cha wananchi CUF, sera yetu ni serikali tatu, tukimaanisha Zanzibar iwe na mamlaka yake kamili. Sera ya CCM ni serikali mbili kuelekea hapo moja, hawasemi, wanasema hapo hapa serikali mbili, serikali mbili. Maana gani wakisema serikali moja? Maana yake Zanzibar ni kama mkoa tu wa Tanga.
Maana yake Zanzibar tutakuwa na mkuu wa mkoa. Maana yake Zanzibar tutakuwa na mkuu wa wilaya. Wazanzibari mko tayari kwa hilo? Nataka niwaambie CCM wa jimbo la Malindi, wazee wetu tunawaimbia kwamba wamekomboa nchi hii, lakini lengo kuu la kukombolewa nchi hii ni kuweza kuwa na maamuzi wao wenyewe Wazanzibari. Hayo ndiyo malengo makuu, sio mengineyo. Maana kama uhuru 1963 walishapewa Wazanzibari, lakini maamuzi hayakuwa mikononi mwao. Hilo ndilo walilopigania wazee wetu na kuhakikisha maamuzi ya Wazanzibari yanaamuliwa na Wazanzibari wenyewe. Nani CCM ana uwezo wa kulisemea hili? Ismail Jussa Ladhu mpelekeni barazani, hili ana uwezo nalo kulitetea, na si kama atalitetea, ameshalianza kulitetea tangu miaka 5 hii tuliyompa. Ndivyo sivyo? Mabodi na wenzako, njoni mtuambie nini hatima ya Zanzibar. Haki, haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda haki. Waheshimiwa wananchi, tunapaswa kumchagua Mheshimiwa Ali Saleh kwa sababu yeye mwenyewe ndiye miongoni mwa watu waliokuwemo katika timu ya Warioba kwa kupigana kwao kiuzalendo. Mbali ya mamilioni walikuwa wakilipwa, lakini bado uchungu wa nchi wao ulikaa ndani ya nyoyo zao. Wakahakikisha wanapambana na baadhi ya wachache waliokuwa mule waliokuwa hawana nia njema na Zanzibar, mpaka wakatuletea rasimu pendekezwa iliyosema kwamba tunataka serikali ya shirikisho yenye serikali tatu. Tunampongeza sana Mheshimiwa Ali Saleh na tuna imani kubwa hamu yake ya kuiona Zanzibar inarejea umoja wa kimataifa haijamalizia Dodoma, haijamalizia kwenye rasimu ya katiba, na ndio maana anakuja leo kuomba ridhaa ya wananchi wa jimbo la Malindi ahakikishe kwamba Zanzibar inapepea UN kama ilivyopea mwaka 1965. Muko tayari kuwachagua viongozi wetu hawa? Vijana, muko tayari kuwapigania viongozi wetu hawa? Kina mama, muko tayari kuongoza mapambano kupigania viongozi wetu hawa? Na wazee je? Haki, haki sawa kwa nani? Waheshimiwa wananchi, mwisho naomba kutoa tahadhari ndogo. CCM sasa hivi kwa sababu mbinu zote wamemaliza, wanaekeza katika tawi lao B. Kuna tawi la CCM laitwa tawi B, mnalifahamu? Ni jeshi la polisi ndio tawi la CCM B kama mjui. Hawa mabwana ndio wanaekeza sasa hivi vikosi vya JKU, KVZ, KMKM na wezi wao. Sisi mara nyingi huwa tunawaambia msingi wa maendeleo nchi yetu ni amani, na tunasema hiyo kwa sababu amani inapotoweka katika nchi madhara hayambagui CUF wala CCM. Na ndio maana tunawaambia viongozi wa CCM waachane na kasumba hizo, waachane na siasa chafu, kwa sababu nchi yetu kwa mujibu wa sura ya 2 ibara ya 9, hii nchi ni ya kidemokrasia, kila mmoja na maamuzi yake. Wanachama wa CCM tunawaambia waikatae CCM kwa sababu viongozi wao na chama chao hakihubiri amani wala hakitendi matendo ya kiamani. Wanaimba ujamaa, wanacheza ubepari. Juzi walifika Kilombero wakang'oa mlingoti wetu wa chama cha wananchi CUF na bendera wakakimbia nayo. Ni vikosi na majanjawiri. Bahati mbaya alikuwepo kijana mdogo wa miaka 18 19 amekaa pale anamsubiri mwenzake wakaangushe nazi. Yule kijana wakampiga sana, wamempiga, wamemuumiza vibaya sana.
Kwa kweli tunalilani sana tukio hili, lakini kwa sababu tulishasema haya mambo yakitokea msifikiri atatufika CUF pekee. Kumbe yule mtoto kakake JKU, kumbe yule mtoto yeye na familia yake CCM. Haki, haki sawa kwa nani? Lakini waliokaa pamoja wakamtibu mtoto yule ni sisi chama cha wananchi CUF, kwa sababu sisi tunawapenda Wazanzibari bila kujali vyama vyao. Tunapongeza sana viongozi wetu, hasa mkurugenzi wetu Mheshimiwa Pavu kwa kulisimamia hilo. Kwa hiyo tunawaambia CCM waikatae CCM na wakatae viongozi wa CCM, kwa sababu wao mtaji wao si amani katika nchi hii. Wao wanaendekeza matumbo yao na njaa zao bila kujali thamani ya wananchi wa Zanzibari. Tunaomba CCM wakatae. Tunaomba CCM wakatae ili kudumisha amani ya nchi yetu, ili kudumisha udugu sisi baina yetu. Sisi kama wanachama wa chama cha wananchi CUF hatuwachukii CCM. Na sisi tunapojenga hoja kwamba hichi sio sahihi, hichi ni sahihi, si kama tuna chuki kwa sababu rangi yao ya kijani kama nzi wa chooni. Hapana, ni kwa sababu hawatekelezi wanayoahidi. Ndivyo sivyo? Wanaahidi mambo hawatekelezi. Ndipo penye hoja zetu za msingi. Kwa hiyo tunawaomba wanachama wetu na tunawaomba wanachama wa CCM tusichukiane kwa misingi ya imani ya vyama vyetu. Tuendelee kupendana, tuendelee kushikamana, tuwe kitu kimoja, tujenge Zanzibar yetu, tupigane na mafisadi, tupigane na watu wagombanishi kina Hamza Balozi Seif Ali na wenzake, tuhakikisha nchi hii CCM tunaing'oa kabisa. Haki, haki sawa kwa nani? Wale wasiopenda haki, nawashukuruni sana, asante sana.
Kwa mmoja tu katika Jari Box. Mmemuona kijana, kila mmoja atapata habari yake hapa. Sasa haki au basi sasa mwingine inaonekana mmeridhika hivi basi, namleta Hesa Mgwiji. Huyu ni mbunge anagombania ubunge jimbo pacha baina ya Chukwani na Kiembe Samaki. Kijana ngangari, karibu kuja dakika 5 uje wasalimie watu.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki, vijana ngangari, wakina mama ngangari, wazee ngangari. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Malindi, waheshimiwa viongozi, wananchi kwa ujumla, itifaki naizingatia. Nimekaribishwa dakika 5 by surprise, lakini ndio hivyo tena. Kwa ufupi, waheshimiwa, shabaha ya kufanya kampeni ni kufafanua azma na sera za chama chetu. Chama cha CUF ni chama makini ambacho kinaongozwa na watu makini wenye uwezo wa kujenga hoja. Sisi hatuna matusi, tunakwenda kwa hoja thabiti. Kama wanaweza watujibu hoja zetu, na kama wanasema wana dola, mimi nawaambia tuna pound. Tuna nini? Tuna pound, sawa sawa. Na pound maana yake ni huu umma wa Wazanzibari. Wao wana dola, sisi tuna umma, sawa sawa, sawa sawa. Tunasema tunategemea vikosi na polisi na tume ya uchaguzi. Uchaguzi huu uendeshe kwa haki na uadilifu. Bila ya hapo hatukubali. Na nawaambia Tanzania imesaini mkataba na ICC, mahakama ya kimataifa, au sio? Kwa hiyo mjue kila aliye JKU sijui KVZ atakayevunja haki za binadamu tutampandisha The Hague mara inshallah. Sawa? Tusijigambe, tuna utawala wa sheria. Tanzania ni memba wa ICC. Tunaomba jamani, muwe makini na simu zenu, pigeni video, pigeni kamera. Kila anayevunja haki ya binadamu tumrekodi, tutamshtaki ICC The Hague. La pili, watu wa Malindi mmebahatika kwa mna wagombea wawili ambao ni wanasheria, Mheshimiwa Ali Saleh kaka yangu na mwalimu wangu, na Mheshimiwa Ismail Jussa Ladu. Bunge na Baraza la Wawakilishi ni vyombo vya kutunga sheria, sawa? Mkiwa na wataalamu wa sheria ndani ya chombo cha kutunga sheria, maana yake nini? Maana yake mtapata ufanisi mkubwa na mna watu wenye uwezo wa kutafiti na kujenga hoja za maslahi mapana yetu sote, sawa? Kuna suala muhimu na nyeti la mafuta na gesi ambazo lipo nusu bungeni na nusu baraza la wawakilishi, sawa? Mimi naamini kwa timu hii makini ya wagombea wanaojitambua, wanaofahamu kwamba wanabeba sauti zenu kuwawakilisha ndani ya vyombo viwili hivyo, mafuta na gesi itakuwa ni rasilimali ya Zanzibar na tutaichimba hapa kwa faida yetu sote. La tatu, watu wawili hao pamoja na madiwani of course, lakini nasema hawa kwa level ya bunge na wawakilishi. Haki, haki. Tunaendelea jamani, tunaendelea jamani, naomba utulivu, naomba utulivu. Tumesema mwanzo hapa, tunaomba utulivu. La mwisho, Mheshimiwa Ali Saleh tunampeleka bungeni inshallah, au sio? Na ninaamini mtamchagua, au sio? Bunge limekuwa ndio kichaka cha kuinyima Zanzibar fursa zake za maendeleo, sawa? Zanzibar ni kisiwa, tuna fursa nyingi za ndani na nje, lakini kwa maumbile ya muungano huu wa serikali mbili tunashindwa kunufaika. Masuala kama OIC, masuala kama FIFA, masuala kama kujiunga na umoja wa visiwa. Mimi naamini Mheshimiwa Ali Saleh atakwenda kutuwakilisha bungeni na atasimamia matlaba ya Zanzibar kwa faida ya Zanzibar na wananchi wake. Kwa hiyo masuala ya gesi niseme na mafuta, masuala ya kujiunga popote pale tutakapoamua, masuala ya kuwa ni memba wa OIC, masuala ya kujiunga na umoja wa nchi za visiwa, hayo yote Mheshimiwa Ali Saleh atayasimamia, na nakumbuka alikuwa kwenye baraza la katiba, hayo yote ashayazungumza. Kwa hiyo ninakuombeni kwa heshima, msifanye makosa, sawa? La mwisho namalizia, Mheshimiwa Ali Saleh mgombea wetu, Mheshimiwa Jussa na madiwani wetu, pamoja na umahiri wao waliokuwa nao, watahitaji kuwezeshwa na sera bora kutoka kwa rais na mawaziri wake. Ilivyo wabunge na wawakilishi wanapeleka miswada na kujenga hoja na kuwasemea wananchi wa majimbo yao, sawa? Lakini sera hizo kiutekelezaji zinahitaji kupata mkono wa kiungo muhimu cha rais na mawaziri wake. Kwa hiyo ili hawa wafanikiwe, waweze kureflect mahitaji yenu na matumaini yenu, Kwanza kabisa tuwekeze kumchagua Maalim Seif Sharif Hamad, kiongozi jasiri mwenye upeo wa siasa za ndani na za kimataifa, aweze kufanya kazi pamoja na wawakilishi hawa na wabunge hawa ili tuweze kufikia kuwa Dubai ya Afrika inshallah. Ziko sera nzuri kuanzia afya, kuanzia elimu, kuanzia ajira, kuanzia michezo, kuanzia vijana, kwa wakina mama, watoto, watu wazima. Masuala yote hayo yapo kwenye meza. Tunahitaji kupata timu kamili tuweze kuyafanyia kazi. Kwa hiyo kwa utendaji nasema mengi yashasemwa. Kwa utendaji, chagua wana wa Malindi, Ismail Saladu, Bwana Ali Saleh, madiwani wao na chuma cha pua Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hayo nasema haki.
Tunataka nchi yetu sasa, tumechoka.
Asante, asante, tumpigeni makofi. Na yeye huyu anagombania ubunge katika majimbo pacha ya Kiembe Samaki na Chukwani. Na yeye by professional, naye hakujisema, naye ni mwanasheria. Hatupeleke tumbechembeche huko. Na yeye anakwenda zake kupambana nayo sheria yao. Tutawapia kwa hoja zao. Haki! Anasema, na mnukuu kidogo bwana Gwiji, anasema ili tupate kichwa kina mamlaka kinaweza kuamua mambo. Kuna mmoja amemsikia anasema akichaguliwa atapewa 300,000, atatoa 300,000 kima cha chini. Wewe si upo serikalini? Si wape kesho? Haki! Anasema toa 300,000 huku wanafunzi leo wameandamana, posho yao vyuo vikuu hawana. Sikawalipe hao. Huku walimu mishahara misirihani hawana posho zao. Msidanganywe na hadithi ya kuku bwana, utaona kesho una kesho. Chagua kitu kwa miaka 50, bongo ukiambiwa tu utapata kesho, kesho kutwa, mpaka watu wamekufa namna hii. Haki! Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa nataka nimetoke kindakindaki wa hapa. Maana sisi leo tumealikwa hapa wadi hii iliyoanza Makadara mpaka Darajani. Haki! Sisi wamechanganyikiwa maskini. Wanachukua gunia moja ya sukari ya baharini afu wanaonja. Wana akili hawa? Haki! Yuko mwana kindakindaki wa hapa, na kwa maksudi tumesema, tukasema tumsimamishe mama, ndio unajua dhiki za hapa, anajua matatizo ya hapa, yeye kazaliwa hapa Mfenesi Mazizi, anafahamu kila kitu. Aje awe diwani wa zoni hii. Mmekubali hilo? Nimlete? Mko tayari nimlete? Kina mama mwasemaje? Kina mama mwasemaje? Bi Amina Awesu, njoo mama ngangari wakuone hapa.
La mwisho hilo, gari la mwisho, gari la mwisho hilo, gari la mwisho, gari la mwisho hilo,
Mmemuona?
gari la mwisho, gari la mwisho hilo, gari la mwisho, gari.
Asante, asante DJ, asante DJ. Mmemuona mama? Leo hatumtaki aseme sana kwa sababu hajakatwa utata bado. Leo nataka asalimie, aombe kura basi. Mama salimia, uombe kura.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki, wanawake, wanaume, mabadiliko Lowassa, Maalim Seif, mabadiliko Lowassa. Asanteni. Mimi naitwa Amina Aweso Sultani, mgombea udiwani wa wadi ya Mlandege. Mimi leo sizungumzi na CUF, nazungumza na wana CCM wa hapa Gulioni hii. Nazungumza na mama zangu wa CCM wa Gulioni hii, dada zangu, wapenzi wangu, masahiba zangu. Nawaambia hivi, Charity begin at home. Sadaka inaanzia nyumbani. Na mimi nilosimama hapa nipo nyumbani, na waombeni kura zenu CCM nyote wa Gulioni. Haki, haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki. Asanteni.
Haki, maana mie mwenyewe nimeemewa. Wanasema waimbaji, kipofu kwa uharabu, shindano katunga uzi. Maana kile nimeona hataweza hapa, watu mwache kwanza. Sema hapana, kwa sababu yeye mtumishi wa watu hana sababu ya kuona haya hapa. Akasema lake lililoko nao rohoni, anasema sadaka huanzia nyumbani, na yeye anaonekana ndo moyo wake na atafanya hivyo hivyo, sadaka atoa nyumbani. Kwa hivyo msimuangushe mama huyu. Haki. Naendelea tena kwa sababu ni jimbo la madiwani wawili. Kuna diwani huyu, diwani mteule Bwana Nasoro Amin, yeye yuko municipal anapigana peke yake pale. Yeye diwani kutoka Zobo ya kule mjini, na alikuwa na mwenziwe Bashuti wa hapa Mchangani, walikuwa wao wanaingia manispaa pale. Ukisikia ghasia zote manispaa, watu wawili hao hawaendi kwa kifua chao, bali kwa kujenga hoja na sera makini, na wana present kile kafu unachokitaka pale manispaa. Ndio ukasikia manispaa wako uchi mara zote, hawa ndio wanaovua nguo zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Nasoro Amini, kwa sababu leo si wodi yako hii, lakini fursa unayo, wewe ni mzoefu, unao nafasi ya kueleza mambo.
Jamani mwenzetu, jamani mwenzetu,
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyependa haki. Haya, waheshimiwa, nafikiri mkutano umefana, time imesonga, mbunge wetu ana mengi ya kuzungumza, lakini nieleze machache tu. Waheshimiwa, tunalilia mabadiliko, tunalilia mabadiliko, tuna kila sababu ya kutaka mabadiliko. Tunawaambia kama walivyokushaambiwa, watakavyoikata kashata utamu wake ndio ule ule. Mimi nawashukuru sana CCM na vyombo vyake kwamba kila siku wanazidi kutuunganisha. Hatukutegemea hata siku moja kwamba tutasimama katika jukwaa Mfenesi Mazizi na Makadara, lakini niwashukuru, niwapongeze kwamba jimbo liloanza Malindi ya zamani, Mkunazini ya zamani, ikaundwa Mlandege, ikaunda Mji Mkongwe, mpaka sasa hivi limekuja tena Malindi mpya, sio ile ya zamani, Malindi mpya inafika mpaka mfereji wa Yuma, naambiwa. Wanatufagilia, wanatuunganisha, lakini tunachoambia kwamba Wazanzibari wamechoka, wanataka mabadiliko, wanataka mabadiliko kutokana na uongozi ama utawala usiowajibika. Tunataka kuenda na uwajibikaji, tunataka kwenda na uwajibikaji. Kama tutafanya tathmini, mimi ninagombania katika serikali za mitaa mpaka sasa hivi forum yetu iko kiwilaya. Ukifanya assessment katika miaka 5 tumeteremka. Jambo moja tu litizameni, soko la Darajani kule bara kuna kitu kinaitwa gulio. Soko la Darajani limekuwa gulio sasa, kweli si kweli? Piteni nyie kuanzia jioni mpaka usiku. Kuna tofauti gani na masoko ambayo ya Jumapili ya bara huko mikoani vijijini? Hakuna tofauti, tumeteremka. Tumechoshwa na utawala usiowajibika wa kulindana. Corruption imezidi, kila siku maovu yanatokea, lakini kinachofanya nini? Wanaofanya wanakuwa promoted.
Sitaki kumtaja mtu, lakini kuna mtu ambaye yuko katika ripoti nyingi tu za manispaa. Juzi kaapishwa kwa uovu wake, alifanya mengi, lakini juzi alikuwepo Ikulu kaapishwa, ka promoted. Hiyo ndio serikali iliyopo. Kila ukifanya ubadhirifu unaongezwa cheo. Waheshimiwa, muda hatuna. Leo ni siku ya ufunguzi, tumesimama kwamba mtujue na tunaombea kura wenzetu ambao walikuwa hapo, kuanzia kama tulivyoungana CUF na UKAWA na Chadema na NCCR, vyama vyote vinne tukajenga UKAWA. Kwa hiyo tumesimama kwa niaba ya pamoja. Kwa hiyo tunamwombea kura Mheshimiwa Lowassa, Mheshimiwa Seif Sharifu, Mheshimiwa Jussa na mbunge na sote tuliokuwemo. Inshallah hiyo ndio timu ambayo itasimamia mabadiliko. Sawa? Tupo. Tunahitaji mabadiliko, hatuhitaji? Asanteni. Haki.
Haki. Kesho wapi? Amjui mantizama. Kesho mgombea urais atakuweko Amani kwa wazee. Haki. Kesho wapi? Kesho wapi? Jumamosi, Mungu akipenda, tutakwenda jimbo la Chwaka. Kwa Jumamosi itakuwa zamu ya jimbo la Chwaka, mkutano utafanyika Charawe. Haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda sasa tunamwomba Mheshimiwa Ali Saleh, mbunge wetu mtarajiwa wa jimbo la Malindi, aje hapa, aje asalimie na aeleze machache.
CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. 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 Kwisha, kwisha kabisa. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. CCM kwisha, kwisha, kwisha kabisa. Kwisha, kwisha kabisa. CCM kwisha.
Haki! Bado bado bado. Wenzetu wale wa Mchicha wa Bizari wapo hapo karibu wanafanya mkutano. Tunataka wasikie kama tupo kitaa, tunataka wasikie kama tupo kwetu. Haki! Haki sawa kwa nani? Asotaka haki? Vijana ngangari, wazee ngangari, wanawake ngangari. CCM. Kabla sijaingia kwenye salamu za UKAWA, nataka leo nianzie salamu mpya, salamu ambayo imo nyuma ya fulana zenu. Ni msemo wa chama kwamba mwaka huu tunapigania mamlaka kamili na tunapigania neema kwa wote. Nitaposema mamlaka kamili, mtasema neema kwa wote. Mamlaka kamili, mamlaka kamili, mamlaka kamili. UKAWA, UKAWA, Lowassa, mabadiliko, Maalim Seif, mabadiliko, Ali Saleh, mabadiliko, Jussa, mabadiliko. Asanteni sana. Kidogo nahisi tumechangamka, na tumechangamka kwa sababu tupo kwetu. Walifikiri hapo tutakuwa wageni sisi, lakini hawakujua kwamba kutuleta hapa wametuleta kwetu. Nataka mambo matatu kuzungumza. La kwanza ni hili la kuwepo hapa kwetu. Kama alivyosema diwani Nasoro Amini, ni kwamba Wamejaribu kutusogeza jimbo mpaka huku ili waone kama tutalikosa jimbo hili. Na kwa kweli jimbo hili kwa muda mrefu limekuwa ni jimbo la CCM kama lilivyokuwa jimbo la Afro Shirazi. Lakini hivi sasa hapa peke yake, mimi peke yangu nishapata vijana 100 ambao wameingia CUF. Hatuwaleti hapa kwa sababu ya fitna zao CCM. Tukiwataja hapa watakwenda kule ufyokonyoko ufyokonyoko, wawanyang'anyi kadi za kupiga kura. Kwa hivyo hatuwataji na wao watapiga kura. Lakini sio hapa tu, mpaka huko wanakoita mfereji wa wima, kote tusharamba. Tumewabakishia kiduchu tu angalau wajisikie na wao. Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi, tujiamini siku ya kupiga kura, tujitokeze tukapiga kura, kwa sababu tunaamini kashata ndio ile ile. Ukigeuza, ukitia chicha, ukitia lozi, ukitia nini, inabakia kashata tu. Jambo la pili, wengi wamesema hapa kwamba mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Ni mwaka ambao unaamua baina ya madalali na wapenda nchi. Kasha Mahinda hapa. Kwa hivyo vijana ambao ndio nguvu yetu kubwa, wanawake ambao ndio nguvu yetu kubwa, tuhakikishe kwamba hawarudi, hawarudi, hawarudi. CCM benchi, CCM, CCM. Jambo la tatu nataka kuzungumzia ni kuhusiana na sera za CUF. Mgombea ubunge Khalid hapa ameeleza kwamba CUF imekuja na sera nzuri sana mwaka huu. Ni sera ambazo zitatuondoshea dhiki ya miaka 50. Mtaa huu kama ilipigwa picha miaka 50 nyuma, wallahi umebakia vile vile kwa sehemu kubwa, kwa sababu ya namna ya sera ambazo zimekuwa zikifanywa. Mtaa huu ambao umekuwa ukipiga kura CCM, vijana wake ndio hawana kazi kuliko watu wote katika Zanzibar. Kwa hivyo tuhakikishe kwamba tunasikiza sera za chama chetu, tunawashawishi wenzetu ambao wanatoka vyama vingine, tusimpoteze mtu hata mmoja. Kura zetu peke yetu hazitoshi, lazima kila mmoja wetu amshawishi sehemu mmoja afuate sera zetu ili tupate ushindi. Na jambo la mwisho ambalo nataka kusema kwa leo ni kwamba siku nyingine nitakuja nitaeleza mimi kama mbunge nitafanya kitu gani, lakini nakuhakikishieni kwamba neema ndio kwanza zinakuja, neema ziko kwa CUF. Inshallah tutafanya kazi pamoja. Na la mwisho, nashukuru watu wote hapa, kwanza waliotutumbuiza Awadhi, wale kina mama wa Kingazija, nashukuru watu walikuja kutupa kampuni, Bwana Khalid na Bwana Chanja, wote. Inshallah tuhudhurie mikutano mingine, lakini tuhudhurie mikutano ya Maalim Seif ili tuhakikishe kwamba tunaitia timu nzima ya CUF. Lengo letu, wamezidisha jimbo hili wakiamini kwamba watapata thuluthi mbili ili wafanye utumbo wa kuondosha maridhiano. Tuhakikishe kwamba Unguja na Pemba tunapata majimbo yasiyopungua 34. Majimbo mangapi? Mangapi? Mwisho kabisa, napenda ili tupate muda wa kuondoka salama hapa, napenda tuombe kuombea kura wagombea wetu wote wa Ukawa. Napenda kuombea kura Maalim. Napenda kuombea wagombea wetu wote wa ubunge Unguja na Pemba, tuwape kura, tuwape kura wawakilishi wetu wote, lakini la muhimu pia tuwape kura madiwani wetu wote, ili katika mfumo mpya unaokuja inshallah, ambao kutakuwa na serikali ya jimbo, tuanze kumiliki toka serikali ya jimbo mpaka serikali ya kitaifa inshallah. Asanteni, I love you all.
Kwisha, kwisha, kwisha kabisa, CCM kwisha.
Kwa sababu ya majukumu mengi, leo asubuhi ghafla alipigiwa simu ende Dar es Salaam, kuna mambo muhimu ya kiuchaguzi ende akayasimamie.
Gari la mwisho, gari la mwisho hilo. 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 Gari la mwisho,